Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Lakini pande fulani hivi ambazo tupo huku pande za Kabanga huwa kuna vijiburudani zinapofika siku za Jumapili wanakuwa wanafanya burudani zao. Na sisi tumefika katika eneo la burudani, ni eneo la Mundimanga hapa. Nitapata nafasi ya kuzungumza na watu ambao wanapenda burudani. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Daudi.
Hivi huku umetoka hapa naitwaje huku?
Huku panaitwa, mimi naitwa mnywaji wa pombe.
Ah, kwa huku ni kama klabu au?
Ndio.
Hizi ni klabu za asili au?
Ndio.
Bwana, hii inaitwaje ambayo umeshikilia?
Inaitwa mnanasi.
Mnanasi?
Ndio.
Inatengenezwaje?
Ah, mimi sijui mkutengeneza.
Hii ukinywa unajisikiaje?
Unalewa bana.
Na ukishalewa baada hapo ni?
Ukishalewa ni kuanguka.
Kwa hiyo unafurahia ukianguka?
Hamna bisi fry banana.
Sasa kwa nini unalewa?
Mimi kwa sababu nalewa. Nikilewa najisikia vizuri.
Inaonekana wewe ni kijana bado, lakini unatumia vitu kama hivi. Labda pengine umeshaoa au bado?
Mimi sijaoa lakini mimi kijana.
Wanasema kwamba pombe za namna hii sometimes zinawaumiza na mnajikuta mnapoteza nguvu za kiume. Huoni kama unajihatarishia maisha yako?
Mimi najiandaa na maisha yangu.
Hauoni kama inakuhatarishia maisha hiyo?
Hamna, hainiharibi maisha yangu.
Sasa wewe umesema ukilewa unaanguka, unaanguka, unaamka, unaanguka, unaendelea na bado hauiachi. Kwa nini hauachi pombe?
Pombe unataka nikwambie sababu niache au ni?
Kwa nini hutaki kuiacha?
Sababu mimi siwezi kuiacha. Hii ndio inanipa nguvu za kufanya kazi. Ndio.
Ulianza kunywa ukiwa na miaka mingapi?
Kutangu miaka 17 mpaka sasa nina miaka 16.
Una miaka 19.
19. Ndio.
Kama miaka mitatu miwili hivi unapiga vipi? Unajisikia fresh kabisa. Sasa labda nataka nikupe challenge. Umelewa leo, sawa, umeanguka, afu kesho unaamka, unajisikiaje yani kesho yake?
Kesho yake najisikia vizuri maana kwa sababu nikiwa nimepoteza maana sipoteze hela.
Labda pengine ushawahi kulala kwenye mtaro hivi.
Hamna, mimi nalala nyumbani.
Ushawahi kujikojolea?
Hamna, sijajikojolea.
Hujawahi labda kukosea mlango kaenda kuingia mlango wa Unaishi wapi?
Hamna. Mimi naishi Kabanga pale mjini.
Malizia kwa majina yako.
Mimi naitwa Emmanuel Daudi.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV. Tunaendelea kuzungumza na raia ambao tumewakuta hapa wakitafuta burudani zao weekend kama hii. Niko na bro, mambo vipi?
Oho brother.
Unaitwa nani?
Bwana, naitwa Alex Seleman.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa hapa hapa Mundimanga.
Bwana, mimi nimekukuta hapa na wewe unajumuika huku ni?
Mimi sijumuiki, sema tu mimi natumia.
Unatumia? Unatumia nini?
Aina ya pombe, aina maji meupe.
Maji meupe? Maji meupe gongo, sio?
Ah, sio gongo.
Ni nini?
Yale maji meupe kabisa.
Yanatengenezwaje sasa?
Yanatengenezwa kwenye pipa ndugu yangu.
Moshi.
Aha.
Wanaita machozi ya simba.
Kama kawaida.
Bwana, tunaona sasa hivi watu wengi sana wamejazana hapa. Wote wanatumia machozi ya simba au inakuwaje?
Ah, anategemeana kwa sababu kila mtu anatumia kinywaji anachokitumia.
Na hii tunaweza tukaita nini? Ni klabu, ni bar au ni nini?
Hapa kwa siku ya leo, siku ya Jumapili ni soko. Kama gulio ndugu yangu.
Oh, yani humu ndani sasa jengo ni bar au ni nini?
Hili bar ukijumuika humu sawa sawa kama soko kuu siku ya Jumapili.
Yaani mimi sizungumzie eneo la soko hapa, nazungumzia hili jengo hili ambapo ndo tunaona watu wamo wanacheza mziki, wanakunywa, wanafanya, ni bar au ni club?
Bar iko kama kijiweni hapo, kama Mundimanga hapo juu.
Sasa hii tunahitaji
Hapa ni sokoni.
Sokoni. Sawa, tuko sokoni, lakini mimi naona kama bado hujanielewa. Yaani namaanisha hili jengo, yaani linatoa huduma za bar au huduma za club?
Sasa si ndio maana yake nimekwambia hapa ni kama sokoni.
Okay.
Tukisema ingelikuwa jengo tungepanda hapo juu.
Au sio? Bwana, hebu nitajie sifa za wanywaji au walevi.
Sifa za wanywaji Ziko safi sana kama kawaida.
Au walevi. Sasa wewe ni mnywaji au ni mlevi?
Ah, mimi sio mnywaji, mimi ni mtumiaji.
Sio mlevi?
Ah, mimi sio mlevi.
Kwa nini unakataa hapo kwenye ulevi? Kwa nini unakataa kwenye ulevi?
Utumiaji wa ulevi.
Kwa nini unakataa ulevi?
Ulevi sasa unaweza kutumia ulevi na wakati haujatumia, hauna hela ya kutumia, hauna hela.
Wewe wenye hela ndo walevi. Wenye hela?
Hawana hela.
Bana, amesema wenye hela ndo walevi, sio maneno yangu.
Waambie mwenyewe, mimi nikae pembeni.
Sasa mimi nina 200 hapa. Sasa nitalewaje na wakati nina 200?
Wewe ni mnywaji.
Mimi ni mnywaji, ila mlevi ndiye yule mwenye hela.
Wewe mlevi ana shilingi ngapi?
Zaidi ya 20, 10,000.
Kwa hiyo mwanangu mimi nikimiliki 10,000 unaniita mlevi, sio?
Kawaida.
Mimi mlevi.
Wewe kama kawaida.
Mimi nina 10,000 hapo ujue, mimi mlevi.
Yaani wewe kama kawaida. Mimi kama nina 500 hapa. Mimi sio mlevi, mimi mtumiaji.
Kwa hiyo hata Mwafrika kule nyuma ya kamera mlevi.
Kama kawaida hiyo.
Ah, poa.
Yaani hiyo inajulikana kwa
Ila mimi nimelikataa hilo la ulevi.
sasa mimi nina 500 hapa.
Sasa mimi nitakuwaje mlevi hata pombe situmii? Mimi nitakuwaje mlevi hata pombe situmii?
Ina maana kwamba hapo mimi unaniongelesha hapa nimeshalewa. Wewe sio mlevi.
Mimi sio mlevi.
Kwa sababu gani usio mlevi?
Sijanywa.
Haujanywa. Ina maana kwamba hii pumzi ambayo ni mnapumua wewe unaisikia?
Naisikia mwanangu, ndio maana nasogea sogea pembeni nini. Malizia kwa majina bro, malizia kwa majina.
Wewe isikilize hiyo kitu.
Hebu malizia kwa majina yako.
Kwa majina ya Alex Selemani.
Niko na bro. Bro, mambo vipi?
Safi bwana.
Mwanangu naona umekaa kijeda nini?
Yani ni kama semati, yani kama ndio kama yani ni mkaa kama risasi kwanza hivi.
Nataka unichape nini?
Eh?
Nataka unichape?
Sasa kukupiga nikupigie nini, umenifanya kosa gani sasa?
Ah, nimeona umekaa ni kibabe nini?
Ubabe ni mwili wa kwangu mbali nao ambao kama unao.
Bwana, hapa ni wapi?
Hmm?
Hapa tulipo ni wapi?
Hapa ni kwenye kibanda cha Niboye kwanza. Wala sio baa, ni sokoni hapa.
Sio baa.
Eh.
Ila watu wanakunywa wanalewa.
Kunywa ni matashi ya mtu kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu kunywa.
Wewe ni mnywaji au ni mlevi?
Mimi ni mnywaji lakini mimi silewi kwa sababu ningekuwa nalewa, ningekuwa nimekupiga hata sasa hivi.
Kwa hapa sasa hivi hujalewa?
Sijalewa.
Hujanywa leo?
Sasa kunywa hata kama ni maji nimekunywa maji.
Pombe hujanywa?
Pombe. Pombe kunywa ni lazima mpaka ninywe nikiwa na hela.
Hivi ukinywa huwa unajisikia?
Najisikia vizuri kwa mioyo yako lakini nakuja kujipimia.
Labda pengine ukinywa ukapitiliza ukaanza kuanguka ukajikojolea, kesho yake yani huwa unajisikiaje?
Hiyo ni malaria kama kawaida.
Unajisikia fresh?
Sawa.
Hauoni labda aibu hata watoto wakikuona?
Sasa unakunywa kidogo kulingana na akili yako ambayo unayo. Unadi ufanye kazi.
Sasa kulala mtaloni?
Sijawahi kula hata siku moja.
Kukosea nyumba hivi?
Kukosea nyumba nikosea nini? Kwa wakati mlango nauona unaweza kupitia wapi?
Okay, malizia kwa majina yako.
Jina langu. Mimi jina langu naitwa Paulo Fidel Vilame.
Asante sana. Mkazi wapi?
Mkazi hapa Mundimanga.
Asante sana. Niko na mama mwingine hapa. Mambo?
Poa.
Anaitwa nani?
Naitwa Leo Nizeye.
Naona ushachanganya madawa.
Be?
Ushachanganya madawa. Wanaoingia huko wote si wanachanganya madawa?
Mimi niko Mrundi.
Eh?
Manakuja kutafuta kazi huku.
Umekuja kutafuta kazi? Umekunywa? Sasa hivi ushalewa nini? Aulewi? Kweli? Wewe unakunywa tu basi?
Makunywa kidogo.
Malizia kwa majina yako.
Niyo Nizeye Furaha.
Okay, asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Simamia TV, tunafunga kama hivyo. Tumeweza kuzungumza na watu ambao wanatumia unajua ile machozi ya simba, ngumu kumeza wenyewe wanaitwa, au maji meupe, lakini kwa jina ambalo linajulikana ni gongo. Wameweza kuzungumza na hapa ni kama baa au kama club, japokuwa wanatumia kwa siku moja tu ya Jumapili. Nyuma ya kamera ni Mwafrika na mimi ni Anko J. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa, na kipindi hiki kilikuwa ni Tiririka.